Bwana asifiwe tena. Katika makambi yetu ya mwaka 2025, karibuni mtusikilize. Maana ya anguko ni nini? Pale mwanadamu alipotenda dhambi na kuto kusikia sauti ya Mungu na kutotii amri ya Mungu, na kwa hilo wakatengwa na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo Mungu aliwaweka Adamu na Hawa katika bustani nzuri ya Eden. Mwanzo 2 mstari wa 15 hadi wa 17. Na hivi ndivyo shetani anatuangusha chini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Naenda kuwatolea programu yangu inasema hatua ya kwanza, shetani ya kushawishi. Mwanzo 3 mstari wa kwanza naye anasema nyoka ambaye aliweka kuwa shetani alimkaribia Hawa kumtilia shaka na neno la Mungu. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Naenda kuwatolea programu yangu naye inasema hatua ya pili ambayo shetani anatumia kutujaribu ni Hawa anakula tunda kwa kuona kwa macho kwa vinafaa kwa chakula.
Hatua ya tatu, macho yao yakafumbuliwa.
Hatua ya nne, Mungu anawakabili. Mungu alitembea bustanini na Adamu pamoja na Hawa. Mwanzo 3 mstari wa 8 hadi wa 13.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hatua ya tano, baada ya kula tunda walitambua kwamba wako uchi. Mwanzo 3 mstari wa 7. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Walishindwa kutambua huwezi jificha mbele za Mungu. Jicho la Mungu linaona kila mahali. Zaburi 139 mstari wa 7 hadi mstari wa 12.
Mwanzo 3:6 naye nasema mwanamke alipoona kuwa lile tunda. Mwanzo 6 naye nasema mwanamke alipoona ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Ingawa Adamu na Hawa alikosa, Mungu hakuwatupa, aliwatafuta akawaita kwa jina. Mwanzo 3 mstari wa 9 nayo inasema Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, huko wapi?
Mungu aliwapa ahadi kwamba atakuja. Mwanzo 3 mstari wa 28.
Mwanzo 3 mstari wa 21 inasema Mungu akawafanyia mavazi ya ngozi Adamu na Eva na akawavika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu hakutuacha baada ya kutenda dhambi, aliahidi kutuletea Mwokozi. Tunaweza kumwamini Yesu, kujua kwamba Mungu ana shauku ya kuwa pamoja nasi. Yohana 3 mstari wa 16 inasema kwa maana jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie bali asipotee bali awe na uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sisi sote leo kuna wakati tunatenda makosa. Hata sisi sote leo kuna wakati tunatenda makosa. Hata tulipoanguka. Sisi sote leo kuna wakati tunatenda makosa na kuanguka dhambini. Hata tulipoanguka Mungu hakuacha kukaa pamoja nasi. Shida ya dhambi huwa inaacha madhara hata Mungu akitusamehe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Katika kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3 hadi 10 tunasoma
Ni mwenye huruma na neema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa fadhili, wala hataiweka hasira yake milele. Amina.
Katika makambi yetu ya watoto 2025 tumejifunza masomo mengi kama somo la unabii. Pia tumejifunza Danieli 7 mstari wa 25. Tumewaona wanyama wakubwa wanne mbalimbali katika unabii.
Mnyama wa kwanza alikuwa ni simba mwenye mabawa. Alikuwa anawakilisha taifa la Babeli. Taifa hilo liliongozwa na mfalme Nebukadneza. Taifa hilo liliachwa ukiwa.
Mnyama wa pili alikuwa ni dubu aliyekuwa na mifupa mitatu kinywani mwake. Muonekano wake ulikuwa mguu mmoja ulikuwa uko juu zaidi ya mwingine. Mnyama huyo aliwakilisha ufalme wa Wamedi na Wajemi. Miguu yake iliyopishana iliwakilisha ufalme mmoja ulikuwa na nguvu zaidi kuliko mwingine. Ufalme ulikuwa na wafalme wawili ambao ni Koreshi na Dario. Ile mifupa mitatu kinywani mwake iliwakilisha falme tatu zilizotekwa ambazo ni ufalme wa kwanza ulikuwa ni Lydia, ufalme wa pili ulikuwa Babeli na ufalme wa tatu ulikuwa ni Misri.
Utawala wa tatu ulikuwa ni utawala wa chui. Utawala ulitawaliwa na mfalme aliyekuwa akiitwa Alexander Mkuu. Huu ufalme ulikuwa ni wa Kiyunani. Alexander Mkuu alikuwa akikutana na taifa lolote analipiga chini. Baada ya yeye kuwa mlevi, alipata homa kali na alifariki. Yale mabawa ambayo yalikuwa juu ya ule chui yalikuwa yamewakilisha majemedari wanne.
Kwa kustaajabisha alitokea mnyama wa nne, na mnyama huyo alikuwa mbali na wa kwanza. Alikuwa ni mnyama mwenye wa kutisha sana, mwenye nguvu nyingi kuliko wale watatu wakubwa wa kwanza.
Mnyama huyo wa nne alikuwa na pembe 10 zilizomaanisha mataifa 10, na mnyama huyo aliwakilishwa na Rumi ya kale. Katika pembe zake ghafla iliibuka pembe ndogo iliyong'oa pembe tatu, yaani mataifa matatu: Eliuri, Vandal na Ostrogoth. Pembe hiyo ni utawala wa kipapa ulioazimu kubadili majira na sheria.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungu langu la leo linatoka katika Danieli 7 mstari wa 25, nao unasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Tawala zote zitapita na historia yake pia itapita, lakini tawala yake Yesu Kristo haitapita bali itadumu na watu wake wataishi naye milele.
Mtaa Kijenge 2025. Makambi mtaa Kijenge 2025. Sijasikia. Makambi mtaa Kijenge 2025. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Iliyoko mbele yenu ni idara ya watoto kutoka mtaa Kijenge. Niletea programu inayohusu hema takatifu. Katika makambi ya watoto tulijifunza kuhusu hema takatifu na huduma zake, na tuligundua kuwa baada ya mwanadamu kuasi, Mungu alitafuta namna ya kufanya upatanisho baina yake na mwanadamu aliyepotea dhambini. Baada ya mwanadamu kutanga mbali, alikwenda utumwani Misri, akawa mtumwa kwa kufanya matendo mbalimbali yasiyompendeza Mungu. Kwa wengi alimchukiza Mungu akiabudu miungu aina tofauti tofauti.
Baada ya Mungu kuwatoa utumwani wakiwa safarini, Mungu alikuwa na shauku ya kukaa na watu wake ili waweze kumrudia yeye na akumbuke ni wapi alipowatoa. Hivyo akawaambia na akasema wamfanyie patakatifu ili apate kukaa kati yao.
Mpango wa
Mungu kukaa kati ya watu wake umebeba siri nzito ya wokovu wa mwanadamu. Hivyo akatengeneza hema takatifu kama Mungu alivyoelekeza.
Chumba cha patakatifu kilikuwa na vitu vikuu vitatu ambayo meza ya mikate ya onyesho upande wa kulia, kinara cha taa saba upande wa kushoto na mbele madhabahu ya kufukuzia uvumba. Meza ya mikate ya onyesho ilikuwa na mikate 12 ambayo iligawanyishwa katika makundi sita ambayo ndio chakula cha makuhani siku ya Sabato. Kinara cha taa saba kiligawanyishwa katika makundi matatu kulia, matatu kushoto na moja katikati.
Katika chumba cha patakatifu hakuna yeyote aliyeruhusiwa kuingia isipokuwa kuhani mkuu peke yake. Kuhani mkuu alikuwa amevaa kifuko kifuani chenye mawe yenye rangi 12 iliyokuwa inawakilisha makabila 12 ya Israeli.
Kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo, vinara vya taa viliwakilisha kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu ni kinara cha taa kinachoangaza dunia yenye giza.
Madhabahu ya kuteketezea uvumba iliwakilisha na Yesu kuhani wetu mkuu. Ufunuo 8 mstari wa 3 hadi wa 4. Yesu Kristo ndiyo uvumba unaonukia. Alihudumu pasipokuwa na kosa lolote wala tonye lolote la dhambi.
Patakatifu katika chumba hiki kulikuwa na sanduku, kulikuwa na kifaa kimoja. Kifaa hicho kilikuwa sanduku la agano. Sanduku la agano lilikuwa ndio kiini cha huduma ya hema takatifu.
Sanduku hili lilitengenezwa kwa mti wa mshita, ndani na nje kulifunikwa kwa dhahabu safi. Kutoka 25 fungu la 10 linasema, nao wafanye sanduku urefu wake uwe dhiraa 2.5, upana wake uwe dhiraa 1.5, na kwenda juu kwake uwe dhiraa 1.5. Ndani ya sanduku hili kulikuwa na mbao mbili za amri 10, mana pamoja na fimbo ya Haruni iliyochipua. Juu ya sanduku hili kulikuwa na makerubi wawili. Makerubi hawa walionekana kupiga magoti, lakini ishara ilionyesha kumsujudia Yesu.
Juu ya sanduku la agano kulikuwa na makerubi wawili waliotengenezwa kwa dhahabu safi. Uwepo wa Bwana ulitanda katika wingu la utukufu juu ya sanduku la agano. Wingu hili liliwakilisha uwepo wa Bwana. Kutoka 34 mstari wa 5 na 6 nayo nasema, Bwana akashuka ndani ya lile wingu akasimama pamoja naye, akatangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli.
Na huu ndo mwisho wa programu yetu na huduma yetu ya hema takatifu. Asanteni kwa kutusikiliza na Mungu awabariki.
Okay, sasa baada ya kuwa hekalu limeshajengwa, kuhani mkuu na makuhani wa zamu wengine walikuwa wakiingia hekaluni kwa ajili ya kuanza huduma. Huyo ni kuhani mkuu. Kuhani mkuu amefungwa kamba mguuni, lakini pia anayo kengele mguuni. Baada ya kuwa amefika kuhani, basi walipofika wakasimama. Ukitizama hapo, hiyo ni madhabahu ya sadaka ya kuteketeza. Lakini baada ya hapo kuhani anasogea ndani. Kuhani anaingia ndani ya ua wa ndani na wenzake.
Akifika ananawa mikono kwa ajili ya kuanza huduma takatifu. Na huduma hiyo ilikuwa ikifanyika. Ukiingia ndani mkono wa kuume au wa kulia kuna meza mikate ya uonyesho ambayo ina mikate 12 na divai kuonyesha, na hii ilitumika siku ya Sabato kwa makuhani kunywa. Kuhani anafika anamimina kwenye kikombe cha kwanza, anampa kuhani mwingine, naye kisha anamimina, wanakula. Mikate hiyo katika meza ya mikate ya onyesho ilikuwa ndicho chakula cha makuhani katika hema takatifu siku ya Sabato. Ilikuwa meza hiyo ina mikate 12 ikiwakilisha kabila 12 za Israeli. Kuhani baada ya kuwa amekula, basi kuhani na wenzako wanatoka nje kwa ajili ya kusubiri mtu yoyote anayekuja kufanya huduma. Basi katika zamu hiyo makuhani, mzambi anakuja kwa ajili ya kufanywa upatanisho na Mungu. Mzambi akiwa na dhambi nyingi amebeba kondoo mkubwa, ishara ya kwamba dhambi zimemlemea, na sasa anakuja kwa ajili ya kufanyiwa upatanisho katika hema takatifu. Huyo ni mzambi amelemewa na dhambi nyingi, ndio maana akachukua kondoo mkubwa. Basi mzambi anafika pale akiwa amelemewa na dhambi nyingi, makuhani wazamu wanampokea, wanachukua kondoo hiyo wanamchinja. Mzambi anamweka kwenye madhabahu ya kuteketeza, anampa kuhani, kuhani anachukua kisu. Baada ya kuwa amepata kufanya kafara, anachukua damu Kuhani anaingia ndani kwa ajili ya kumaliza huduma hiyo. Kisha akishawasha kinara cha taa saba, anaingia patakatifu pa patakatifu, anapaka damu katika madhabahu ya kufukiza uvumba. Baada ya hapo, kuhani anaingia ndani chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu, ambapo aliingia kuhani mara mkuu peke yake. Huyo aliingia mara moja kwa mwaka kwa ajili ya kufanya upatanisho. Kuhani anafika anapiga magoti katika sanduku la agano na kuanza kuomba Mungu kwa ajili ya upatanisho wa dhambi ya mdhambi. Basi baada ya hapo kuhani anatoka kwa ajili ya huduma inakuwa imefanyika, na sasa mdhambi yuko huru. Mdhambi anaondoka akiwa anatabasamu, anafurahi, anashangilia kwamba Mungu amenisamehe dhambi zilikuwa zimenilemea, sasa mimi niko huru. Kuhani na makuhani wa zamu wanatoka.
Safi sio safi? Haleluya. Watoto, Bwana awabariki. Mmetufundisha sisi wazazi wenu fundisho zuri sana la patakatifu na hema ya Bwana kwa michoro, na tunaangalia kwa mifano. Imetubariki. Nilikuwa naangalia mdhambi anavyobeba kondoo mkubwa, sijawahi kuona kondoo mkubwa. Alikuwa mkubwa kweli kweli. Lakini kingine kilichonifurahisha, kuhani alikuwa serious. Ai! Yaani alivyofundishwa alikuwa serious, hacheki, hapepesi macho. Ni kwamba anaenda kwenye serious business, serious duty, akiwa amefungwa na kamba. Kwa kweli haya huenda kawa tungekuwa tunafundishwa bila mifano tusingeweza kuelewa vizuri. At least hii imetusaidia kujua nini kilikuwa kinafanyika kwenye hema kukutania. Kumbe sisi tunajifunza hapa na watoto walikuwa wanajifunza kule, na wameenda ndani zaidi kwa mifano. Kambi la Kijenge hakika limebarikiwa. Walimu tunawashukuru kwa kazi kubwa mlioifanya. Tunajua utulivu wa watoto ni kwa sababu walikuwa wanapata vitu vizuri kule. Tulikuwa tuwaoni huku wakipita pita wakizagazagaa, ni kwa sababu mambo mliokuwa nayo yalikuwa mazuri. Na Bwana wabariki kwa muda mlioutoa. Musa pamoja na Yusufu, Bwana awabariki, na timu yote ya walimu, Bwana awabariki. Maana hata nyinyi wenyewe tukiwaangalia ni kama mmekuwa vitoto vitoto vile. Kwa namna mlivyovaa, namna mlivyojichanganya, na ndivyo namna ya kuweza kuwafundisha watoto ili waweze kuelewa kwa urahisi zaidi. Ninawashukuru watoto, kwanza mmependeza kwa sare zenu, na niliambiwa kwamba hapa mlikuwa na kambi la watoto kabla ya kambi hili mwezi wa 6, na huo ndio msisitizo wa jimbo letu kuwa na makambi ya watoto. Na ninaomba sasa msirudi nyuma, hata mwakani muwe na kambi la nini, na walimu waletwe wa viwango kama wakina Musa na Yusufu. Lakini pia ninaomba kwaya, pia kwaya ije kwa ajili ya kambi ya watoto, ialikwe hata kama kutoka mbali, ije imbe nyimbo kwa kiwango cha watoto. Halo? Kama ni kwaya ya watoto ambayo ina nyimbo za watoto, hata kama itoke wapi, Dar es Salaam, Mbeya, ije ili na wao habari. Sisi tunaleta toka mbali jamani, na watoto pia tuwajali hivyo hivyo, kuwepo na kwaya ije iburudishe, wabarikiwe. Asante sana. Lakini niseme maneno machache. Kwa nini na kazia haya? Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6 na 7 anasema hivi: na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Sio unafundisha fundisha tu hivi. Maandiko yanasema watoto wafundishwe kwa bidii na kuyanena uketipo, anasema katika nyumba yako na uondokapo au utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Kwa hiyo watoto hao wanapaswa wafundishwe. Roho Nabii inasema katika kitabu cha Desire of Ages kurasa 440, watoto wakielekezwa vizuri wanaweza wakawa watumishi wa Kristo kwa kufanya vitu vidogo vidogo, anasema vitakuwa na matokeo makubwa. Haleluya! Si unaona hapa wamefanya vitu vidogo vidogo, lakini wametuachia fundisho kubwa sana. Watoto wadogo hawa wanaweza wakafundishwa hata uinjilisti kwa kitendo kidogo, lakini matokeo yakawa makubwa sana. Watoto, Bwana wabariki kwa kile mnachokifanya kwa ajili ya Yesu. Wazazi wote mliotoa muda wenu kuhakikisha watoto pia wanafaidika na kambi lao, Bwana awabariki sana.
Natoa wito, maana najua kuna watoto wengine hapa hapa ambao hawakuwepo katika kundi hili. Huenda hawana sare, huenda hawakupewa nafasi ya kuhudhuria kambi lao. Wazazi, Yesu anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu. Tuwapeleke watoto kwa Yesu. Kuwapeleka kwenye makambi yao ni kwamba tumewapeleka kwa Yesu. Kwa hiyo tufanye hivyo kwa wakati mwingine kwa uaminifu. Ni ombi langu watoto hawa wabarikiwe na siku moja nao waingie kambi la mbinguni. Tusimame tupate kuomba kwa ajili ya watoto. Baba mpendwa, asante sana kwa ajili ya programu nzuri ya watoto kambi mtaa wa Kijenge. Fundisho walilotupatia hapa juu ya patakatifu na huduma zake hakika zimetusaidia kuendelea kuona umuhimu wa namna gani ulivyokuwa unashughulika na ukombozi wa mwanadamu, na hata sasa ya kwamba uko mbinguni patakatifu ukituhudumia ili tupate kuokolewa. Fundisho hili na likawe halisia katika maisha yetu, na hao watoto hiki ambacho wanakijifunza na kuweza kufundisha wengine kikae ndani ya maisha yao, kizae matunda mema. Watoto hawa tunaomba Baba wabariki, shetani asije akawapokonya katika mikono yako. Ni ombi langu watoto hawa baadaye wawe baraka ndani ya kanisa, katika jamii. Watoto hawa siku ile utakapokuja Yesu mara ya pili wapate nafasi ya kukulaki. Bariki walimu wao waliotenga muda kwa ajili ya kuwafundisha watoto katika kambi hili. Naombi wazidishie mara 100 hapa duniani, na yale sisi tuliobarikiwa hapa na wao pia wakabarikiwe. Kanisa la mtaa wa Kijenge, ni ombi langu Baba wabariki kwa kitendo hiki walichokifanya kuweza kujali kambi la watoto na kuwahudumia kwa viwango vilivyo bora. Ni ombi langu hili tendo na likaongezeke na watoto wetu wabarikiwe, hatimaye tuwe na kanisa lenye nguvu. Bariki wazazi wote wanaofanya hivi, na mwisho tuandae wote kwenda mbinguni pamoja na watoto wetu na vijana wetu na watu wazima na wazee wetu, katika jina la Yesu, amen.